Nimepita hapa ili kuweza kukuambia kwamba tunataka tumchukue mtoto. Tunataka tukampatie mtoto elimu iliyokuwa bora, na pia atakapokaa kwetu itakuwa ni rahisi zaidi sisi kuweza kumwangalia kuliko anapoendelea kukaa huku. Kwa hiyo nimekuja kukupatia taarifa hiyo kwa sababu nimeshaanza kumtafutia mtoto shule ya kwenda kusoma, na unavyojua sasa hivi mtu anatakiwa aweze kupata elimu nzuri ili huko baadaye asije akateseke. Kwa hiyo mimi ningependa tu muandae mtoto kisaikolojia kwamba anakuja kukaa kwa baba yake. Jamani, yaani nyinyi mnafikiri rahisi mimi kuweza kumwachia mtoto wangu? Ndugu yangu, zaa wa kwako alafu uone ukimgaia mtu jinsi moyo unavyouma. Yaani mimi nikuachie mtoto wangu, unaenda kufanya naye nini? Eti akasome. Mimi mama yake nimesoma, mbona na maisha mazuri tu. Nimezaa na mwanaume ambaye tena kasoma vizuri. Mtoto wangu jamani, tumbo la uzazi lincheze. Yaani wewe ukakae na mtoto wangu, hata sikujui ukoje. Labda mimi nikae pale nichukue training kidogo nione maisha gani ambayo yanaendelea, alafu kisha nimruhusu mtoto wangu. Eti umchukue mtoto hivyo tu kirahisi. Umefikiri ile fungu la nyanya kwamba tunagaiana tu? Nana, kama nimeweza kumhudumia huyo mtoto kwa muda mrefu kiasi hicho, siwezi kushindwa mimi kumpeleka mtoto shule. Kama hutaki na mtoto wako, tambua kwamba hakuna mtu ambaye atakaye kusaidia. Kwa sababu hiyo pesa unayopokea sio kwamba imetoka sehemu ambapo sijui ni wapi, imetoka ndani ya mfuko wangu. Kwa hiyo nakwambia tena, kama uko tayari utamleta mtoto wako aweze kuja kupatiwa elimu nzuri, lakini sitotoa pesa yangu kuweza kuitapanya eti na kutumia wewe ili wewe uweze kuitumia na kula alafu baadaye unaniletea jeuri. Hapana. Ah, kumbe wewe bibi unaona uchungu mimi nikila hela yako, si ndio? Unaona uchungu eh? Ngoja nikwambie, kama hutaki nile hela yako, muache huyo Liam mwenyewe aje mtunze mtoto, si wa kwake jamani. Eh? Ama huyu mtoto nilitafuta peke yangu? Na yeye pia alifanya eka ndugu yangu pale tena. Eh? Sikiliza nikwambie, mie sitaki kugombana na wewe hata kidogo. Ninachoweza kusema, tuwache sisi walezi wa watoto tuweze kumlea mtoto wetu vizuri. Kwani wewe kilichokuingiza hapo katikati kitu gani? Ulifikiri kwamba mimi namtaka Liam au ulifikiri kwamba mimi namzalia tena Liam mtoto wa pili eh? Siwezi, mtu mwenyewe nishaona tu analelewa yule. Sasa endelea kumsubiri Liam. Ufikiri kwamba Liam atakuja hapa aweze kuja kumsaidia huyu mtoto wako. Joto litakuwakia.
Mimba ni ya nani? Mbona hutaki kuniambia ukweli mimba ni ya nani? Mimi ni rafiki yako. Tumekuwa tukiishi wote kwa muda mrefu. Melissa, ukipata tatizo lako ni la kwangu pia. Hata kama ni mtu ambaye unaona kabisa kwamba huyo mtu labda ilitokea bahati mbaya, mimi sina shida. Ninachotaka kujua, huo ujauzito ni wa nani? Na je, mwenyewe anakubali kwamba na ujauzito wake? Yuko tayari kuweza kulea ujauzito wake? Ama changamoto ni nini? Kwa nini unakuwa hivyo? Wala mimi siwezi kukusitishia eti masomo kwa sababu ya ujauzito. Sio kwamba sitaki kwamba kuweza kusema mimba ni ya nani. Mimba ni ya yule mwanaume ambaye asiyekuwa na aibu. Alinilazimisha, alinituma kwake na alinikamata kwa nguvu. Sikuweza kupiga kelele, sikuweza kufanya chochote. Nilikubali na kuweza kulala naye. Hebu niangalie mimi, Siara, kile chuo hawezi kunikubali tena na ujauzito wangu. Ina maana nitakuwa nimepoteza tu muda bure. Mwanaume asiyekuwa na aibu unamaanisha nani? Hebu niambie, ni ya pale kanisani? Ni mtu wa pale kanisani ama ni nani? Siara rafiki yangu, huu ujauzito unaoona hapa ni wa mzee Ndindi. Mzee Ndindi? Ndindi huyu huyu aliyekuwa mzee wa kanisa? Melissa, unajua kabisa mzee Ndindi ana watoto kila kona ile kanisa. Mzee Ndindi amezaa na watu wangapi? Sio watu waimba kwaya, sio waumini. Unategemea kwamba atakuja kweli kumjali huyu mtoto? Umeshamweleza mzee Ndindi kwamba una ujauzito na amesemaje? Kwa sababu ninavyojua yule baba, sidhani kama anaweza kukubali kwamba huo ni ujauzito wake. Yule baba ni jeuri, tena ni katili kweli kweli. Amekataa na amesema hataki kabisa hata kuniona mbele uso wake. Amesema nitafute baba wa kumpatia huyu mtoto na hayuko tayari kuweza kulea. Mzee Ndindi huyu huyu aliyekuwa mzee wa kanisa amenifukuza kama mtu ambaye sistahili kuwepo eneo ambalo alilopo, na amesema iwapo nikifungua mdomo wangu atanifanya kitu kibaya, na hayo ni malipo aliyonipatia baada ya kuwa mnafiki katika swala lenu na lililomfanya akafukuzwa pale kanisani. Yaani huyu mzee Ndindi hanijui vizuri mimi. Anawezaje kufanya kitu kama hicho?
Wewe ulikosea wapi? Hayo mambo yote ni yeye mwenyewe alisababisha. Ngoja ataona. Samahani Paulete, nimekuja kukufata huku kwa sababu nimeambiwa wewe uwaga unakuwa na kazi mbalimbali. Na kwa kweli tokea nimemaliza chuo sina kitu chochote ambacho ninachokifanya nyumbani. Na kazi za mikono naweza, hasa hizi za upambaji. Kwa hiyo nilikuwa naomba uweze kunifadhili niweze kufanya hizi kazi za upambaji na uweze kunipa chochote kuliko mimi kukaa bure tu. Paulete, nitafurahi sana iwapo ukiweza kunisaidia rafiki yangu. Nitafurahi sana.
Hivi Maya, mtaa mzima wewe si ulikuwa unajisifu kwamba ni mtoto wa tajiri? Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa utajiri wako umetokea wapi wakati tumekuwa wote. Maya, unataka uje uniharibie kazi? Mwenzako Paulete ndo kazi pekee ambayo unayotegemea. Kama unataka kuja kuniharibia kazi, huu si wakati wake wa kuja kuniharibia kazi. Tafadhali, hebu niache mimi nizifanye kazi zangu vizuri kabisa na kwa ustadi wa hali ya juu. Wewe nenda katafute kazi za ofisini, hizo ndizo zinazokufaa. Hizi kazi za mikono tuachie sisi ambao mnatuita maguta. Tumekubali katika kila hali.
Paulete, wewe umekuwa ukinijua kwa muda mrefu. Unajua kabisa mimi sikuwa tajiri. Sema tu nilifanikiwa kupata mtu ambaye alinisaidia na kuniweka katika sehemu nzuri. Paulete, unafikiri nisingeishi yale maisha ya kitajiri? Kweli ningemaliza chuo, ningekuwepo hapa nilipo? Kwa sasa kazi hazipatikaniki. Sio rahisi Paulete, na ndio maana nimekuomba ndugu yangu uweze kunisaidia. Jamani, mchaka mchaka ninaokula kiukweli mimi mwenyewe, yani wakati mwingine napata wakati mgumu sana. Nisaidie mwenzio.
Hata wale marafiki zako watoto wa wadosi nao hawawezi kukusaidia au mligeukana? Kwa sababu mlikuwa mna kikundi kichafu, yaani hapa na hapo mnatembea, yani mnaanza kuzungukana. Sikiliza nikwambie Maya, kwa kweli nikwambie tu hakuna kazi, biashara ni ngumu, sisi wenyewe tunapambana isivyo kawaida. Kwa hiyo ndugu yangu, nenda katafute kitu kingine. Kwani usifungue genge? Wewe una shida gani? Genge la kisomi utaliita hivyo kwa sababu utalidesign vile unavyotaka wewe.
Genge Paulete, mbona umenishusha sana hivyo?
Maya, unataka kupanda, una pesa, genge ndo saizi yako. Hebu nitokee bwana, mimi na kazi nyingi za kuweza kufanya. Ulidhani utakimbilia wapi? Hivi Madam Dorcas, kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Kweli unaiba pesa unaenda kuweka kwenye begi la Mishi ili Mishi aonekane kwamba yeye ndo mwizi wa pesa katika hii ofisi? Madam Dorcas, nimekushusha thamani sana. Wewe ni mtu mzima, lakini hata kufikiria huwezi kufikiria. Unafikiri Mishi amewekwa pale kama kiongozi eti ni kwa sababu tulitaka kukutoa wewe? Iwapo ungetakiwa kutolewa katika hii kampuni, sidhani ungekuwepo hapa hata saa hii.
Tanya, naomba unisamehe. Naona aibu hata uso wangu mahali pa kuweka. Kiukweli kabisa, mimi nilikuwa natamani niweze kurudi katika nafasi yangu. Sikupendezwa na nyinyi mlivyonishusha na kuniweka katika nafasi ya chini. Nimepigana katika hii kampuni katika jasho na shida, japo nilikuwa sijui kusoma mwanangu, lakini nilipigana ili niweze kupata ugali. Naomba unisamehe. Hii yote ilikuwa ni uchu wa madaraka. Tafadhali naomba usimwambie Richard, atanifukuza.
Kama hutaki Richard aweze kuyajua mambo haya, inabidi ubadilike. Hivi ulifikiri Agnes anaweza kanisaliti mimi na akaweza kuungana na wewe? Unajua Agnes hana moyo mchafu kama uliokuwa nao wewe. Sikiliza nikwambie Madam Dorcas, nimekushusha thamani kiasi kwamba hata siwezi kuongea, na nataka sasa hivi uweze kufanya kilichokuwa na haki, uweze kubadilika na uende kumwomba Mishi msamaha. Kama usipomwomba Mishi msamaha katika hii kampuni, andika kwamba hautokuwepo tena. Tuone huo ugali utaupatia wapi.
Niko tayari kuweza kumwomba Mishi msamaha, niko tayari hata kwa kugalagala, niko tayari. Lakini naomba tafadhali msiniharibie kibarua changu, ndo kitu pekee ambacho niko nacho. Tafadhali nakuomba Tanya, naomba uweze kukilinda kibarua changu, ni muhimu kwangu. Tanya, unajua ni kwa namna gani ambavyo nimekaa katika hii kampuni. Hakuna watu wengine wanaonijua zaidi ya hii kampuni. Mkinifukuza hapa nitapata kazi wapi? Nimeshakuwa mtu mzima. Na kuomba kama mama yako, nisaidie kwa hilo.
Fanya kile nilichokuagiza, wacha kujilizaliza hapa.